Kuelezea zile sunna ambazo kwamba zafuatia faradhi, sawa ni kablia au baadia. Na tumesema kuna rakaa 10 hizi zaitwa muakkada, yani Mtume hakuziacha sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa safarini au akiwa mjini. Mwenye Zubada anasema thintani qabla subhi wa dhuhri kadha wa ba'dahu wa maghribin thumma al-isha, yani raka mbili kabla alfajiri na raka mbili kabla ya dhuhuri na raka mbili baada ya dhuhuri na raka mbili baada al-isha, baada al-maghrib na raka mbili baada al-isha. Hizo jumla zimekuwa ngapi? Hebu shikeni hesabu. Raka mbili kabla alfajiri, hizi ndio sunna Mtume hakuziacha sallallahu alaihi wasallam akiwa safarini au akiwa mjini. Raka mbili kabla alfajiri na raka mbili kabla ya dhuhuri zimekuwa ngapi? 4. Raka mbili baada ya dhuhuri zimekuwa ngapi? Raka mbili baada ya magharibi zimekuwa ngapi? Raka mbili baada ya ishai zimekuwa ngapi? 10. Zishike vizuri hizi 10, Mtume swalla sallam hakuacha. Ziko nyingine tutaziongezea, lakini saa nyingine akiswali, saa nyingine alikuwa haswali, lakini hizi hakuwahi kuacha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raka mbili kabla alfajiri, raka mbili kabla ya dhuhuri, raka mbili baada ya dhuhuri. Ona, adhuhuri na kablia ina na nini? Baadia. Mbili kabla ya dhuhuri ni muakkada na mbili baada ya dhuhuri ni muakkada, na raka mbili baada ya magharibi. Alasiri imo, alasiri nayo sunna, lakini sunna ile ya alasiri kabla ya alasiri raka nne si muakkada. Saa ingine Mtume swalla sallam akiswali, saa ingine alikuwa haswali. Magharibi Mtume alikiswali kabla ya magharibi, lakini saa ingine akiswali, saa ingine alikuwa haswali. Tumefahamu? Lakini raka mbili baada ya magharibi hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na raka mbili baada ya isha. Isha inayo kablia, lakini kablia yake si muakkada. Hizi ni raka ngapi tumepata? Raka 10. Na hizi rakaa kila moja ina fadhila zake. Tulielezea fadhila za rakaa mbili kabla ya alfajiri na tukasema hizi ndio bora zaidi katika rakaa zote. Lakini adhuhuri kuna raka mbili kabla ya dhuhuri ni muakkada, na kuna raka mbili tena kabla ya dhuhuri kukamilisha ngapi? 4 ni ghairu muakkada. Na hizi raka nne kabla ya dhuhuri Mtume swalla sallam alikuwa ana namna mbili akiziswali. Baadhi ya riwaya ni namna tatu, lakini mara nyingi alikiswali namna hii. Saa ingine alikiziswali mbili mbili kwa tashahudeni wa bitaslimataini, yani akiswali raka mbili akatahiyatu kisha apiga salamu, sawa, kisha swali tena raka mbili kisha apiga salamu. Saa ingine alikiziswali zote nne kwa pamoja, yani akianza raka ya kwanza kama anavyoswali ya dhuhuri, yuaketi tahiyatu kisha yuainuka akamilisha raka mbili aketi tahiyatu kisha piga salamu, yani bitashahudeni wa bitaslimatin. Saa ingine bitashahudin, yani ile raka ya pili hakai tahiyatu, yuwafanya nini? Yuwasimama moja kwa moja. Sijui mmenifahamu hapa? Sijui mmenifahamu? Sasa wewe ukiswali raka nne kawaida, raka ya pili utafanya nini? Katika kablia ya dhuhuri saa ingine Mtume swalla sallam alikuwa hakai tahiyatu, yani akiinuka ile raka ya pili badala ya kukaa akifanya nini? Akiinuka moja kwa moja. Mmenifahamu sasa? Mimi napenda namna hiyo. Mmefahamu sasa? Na hii ni namna imeswihi Mtume swalla sallam alikiswali bitashahudi raka nne, lakini bitashahudi, yani akiketi tahiyatu ile raka ya mwisho akipiga salamu. Na hadithi iliyokuja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Asema kama alivyoipokea Umu Habiba, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hafadha ala arba'i rak'atin, mwenye kudumu na raka nne kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri, haramahu Allahu ala nar, Mungu humharamisha yeye mzima. Kwenye sala ya dhuhuri Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wewe mzima. Kwenye sala ya alasiri amesema harama Allahu sha'rahu wa basharahu, kinyume. Kwenye swala ya alasiri ile kuna raka nne, lakini si muakada. Mtume saa nyingine alikiziswali, saa nyingine alikuwa haswali. Fadhila zake ni Mtume asema mwenye kuswali raka nne kabla ya alasiri, Mungu huharamisha ngozi na nyele. Kwenye swala ya dhuhuri hakutaja ngozi na nyele, asema mzima. Na yote maana ni mamoja, maana yake ikiwa hutochomeka ngozi, hutochomeka nyele, utochomeka nini? Umenifahamu? Maana yake kichomekacho ima ni ngozi au ni nini? Ni nyele. Lakini uslubi wa Mtume swalla sallam apenda saa ingine aelezee hivi, saa ingine aelezee hivi, kama kutushajiisha, sema asi yale yale tu. Apenda kuelezee kama mtu kukwambia bwana kula na unywe, saa ingine akakwambia na sasa bwana ukitaka kunywa na kula, si ndio huko? Yaani mimi nikakwambia wewe kula na kunywa, sawa, umefahamu ufanye nini? Ule na unywe. Na nikamwambia huyu kunywa na kula, yote sawa sawa. Huyu mmetanguliza hili, huyu mmechelewesha hili, lakini lengo ni nyote mfanye nini? Mule na kunywa. Lengo la hizi hadithi zote kwamba sasa wewe ikiwa utaswali sunna utaepushwa na moto. Je, ikiwa utaswali faradhi? Na mtu kweli aweza akashikilia sunna asishike faradhi? Hivi yaingilika akilini mtu aingie hapa aswali kablia kisha ende zake? Kwa nini Mtume atushajiishe kwenye hizi sunna? Angalia, pengine ukiangalia hadithi ya kuelezea ukiswali faradhi hazina fadhila ya hizi, yaani ile alasiri yenyewe ukiangalia hadithi zake uyashindwa fadhila zake na hadithi ya sunna. Ili ikiwa wewe utaweza kuswali sunna, huwezi kuswali, huwezi kuacha faradhi. Haingiliki mtu funga sita na Ramadhani hakufunga, yaingilika? Itakuwa kisa cha yule mtoto aliyomsukuma mamake mlangoni, mama ila ondoka nini, asema leo kuna somo muhimu ya kuelezea umuhimu wa kuheshimu wazazi. Sasa somo gani leo utakulisoma wewe mkosea heshima mzazi? Wewe msukuma mzazi wako mlangoni kwenda kusoma ili usomeshwe kuhusu heshima ya wazazi. Yaani kuna watu wengine heshima yao kwa wazazi ni kitu hakikubaliani na akili. Nakumbuka kisa kimoja cha kusikitisha sana sana sana. Kijana alimchukua mzazi wake akampeleka kwenye Darul Ajaza, nyumba ya wazee, yaitwaje? Nyumba ya wazee kizungu yaitwaje? Afadhali tusijue, Mungu asitujulishe nyumba hizo. Yaani kuna Waislamu pia wapeleka wazazi wao huko. Huyu akampeleka mzazi wake nyumba kama hii, akawa kila siku huenda akimjulia hali, amekuja mama, nitakujulia hali yako, sina neno. Siku hiyo akapigiwa simu akaambiwa mzazi wako ameshikika sana, fanya bidii uje. Akenda akamwangalia, mama vipi hali yako, nimepigiwa simu lakini unaonaje? Akamwambia sina neno, watamani chochote? Akamwambia mwanangu, natamani vitu viwili. Natamani ulete feni, maana yake huko hakuna feni, kuna joto kweli kweli. Na kitu cha pili, natamani ulete friji, maana yake mara nyingi usiku sisi hulala na njaa, hakuna tuwekea chakula, angalau mpate kutia chakula. Kamwambia mama, umetamani hizi sasa wewe hufa? Kamwambia si kwa ajili yangu, najua mimi nitaondoka, lakini na wewe watoto wako watakuleta huku, angalau mimi natamani usisumbuke kama nilivyosumbuka mimi. Unaona? Mimi nimelala joto, ngawe mwanangu usipate hilo joto tu, uwe na feni, najua utaletwa tu hapa. Wakikuleta watoto wako una feni lako, wakikuleta watoto wako una friji.
Lako, basi mimi nakuombea hilo tu. Ona hali namna hiyo, kijana kawahulia ya wapi, lakini mama ule endao. Sasa saa ingine wewe kwa mwenye akili hawezi kuacha faradhi kwa ajili ya sunna. Sasa ndio ukaona hizi hadithi za sunna zina tashjii kubwa. Kwa nini sisi hatukuambiwa mwenye kufunga Ramadhani fakaannama sama dahra kulla, lakini tumeambiwa man sama Ramadhan thumma atba'ahu sittun min Shawwal, zile siku sita ndio hukamilisha mwaka mzima, kwa sababu haiwezekani anayefunga sita akaacha Ramadhani, haiwezekani anayeswali kablia akaacha faradhi. Sasa wewe kablia hiyo yako, yani wewe sema mimi swali kablia tu, takuwa kisa cha ule Juha. Juha siku moja aliingia msikiti, alikuwa kwa darasani akasikia fadhila za kiamu leli, kuinuka usiku. Bwana, mtu kuinuka usiku ni kitu muhimu. Mwenyezi Mungu apenda wenye kuinuka usiku. Kuinuka usiku ni wakati Mwenyezi Mungu huzungumza na wale wenye kuinuka usiku. Juha akamwambia Sheikh, alhamdulillah, mimi sikosi kuinuka usiku. Sheikh akamwambia, he, ukiinuka henda chooni nikarudi nikalala. Akamwambia si kuinuka kwenda chooni, ni kuinuka kufanya nini? Kuswali. Sasa yeye aliona kuinuka tu usiku, la. Kwa hiyo rakaa 10 ni muakkadatu, 2 kabla alfajiri na 2 kabla ya dhuhuri na 2 baada ya dhuhuri, sawa? 2 baada magharibi na 2 baada isha. Hizi ni muakkadatun. Sijasema hakuna sunna nyingine. Muakkadatun maana yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam lam yatrukuhunna safaran wala hadhara, hakuacha kuziswali hizi, sawa akiwa mjini, sawa akiwa nje ya mji. Naam. Ama rakaa ambazo kwamba ni kuzidisha, tumesema 2 ni muakkada kabla ya dhuhuri, lakini waweza kuongezea tena na 2 zikawa rakaa ngapi kabla ya dhuhuri? 4. Na baada ya dhuhuri kuna 2 muakkada, lakini kuna na 2 ni ghairu muakkada, ikawa 4 kabla ya dhuhuri na 4 baada. Ama alasiri ziko, rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'an. Mtume swalla sallam asema Mungu amrahamu. Dua ameomba nani? Mtume swalla sallam, kwa kila atakayekuswali kabla ya alasiri rakaa ngapi? 4. Rahimallahu mra'an, Mungu amrahamu mtu yoyote, salla qabla al-asri arba'an, ataswali kabla ile faradhi, kuswali zile faradhi raka 4. Na hapa kuna masala, saa ingine wewe umeenda safari, tukienda safari watu tumeruhusiwa kuswali adhuhuri raka ngapi na alasiri raka ngapi? Kuna wengine kuna hizi sunna pia huzifanyia kasri. Sunna hazina kasri. Ukisikia raka 4 ni raka 4 basi, na tarawih utapiga kama ni 20 utapiga 10. Sunna hazina kasri, tuelewe. Zenye kasri ni sala ya faradhi. Tumefahamu vizuri? Ama swala za sunna hazina kasri. Usije ukasema waswali raka 2 kabla ya alasiri, ukisema nini? Faradhi yenyewe mimi nitaswali raka 2, kwa nini swali raka 4? Kwa sababu swala ya faradhi ndio imekusuriwa, ama swala ya sunna haina. Kwa hiyo kabla ya alasiri kwatakiwa tuswali raka ngapi? Na hakuna tofauti baina ya Ijumaa na siku isiyokuwa ya Ijumaa, raka ni hizi hizi, kama dhuhuri, kama dhuhuri kama Ijumaa ni sawa sawa. Tofauti ya Ijumaa na dhuhuri ni ile swala yenyewe ya Ijumaa na swala yenyewe ya dhuhuri. Naam. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.